Mtazamaji wa Chamber Talkshow, tuko Tarangire mkoani Manyara na moja kwa moja tumekuja kufanya tour SMAUJATA siku hii ya leo tumekuja kufanya tour kwa ajili ya kuweza kuona wanyama mbalimbali. Leo tunaenda kumuona simba na wanyama wote. Nikwambie tu kwamba safari imenona kweli kweli. Kameramani wangu ni RPC, ndugu yangu huyu ambaye SMAUJATA maarufu kabisa. Ukimuita RPC basi unaweza kumuona. Kama unavyoona hapa tumefika sehemu ambayo ndio tunaweza kulipia. Mara baada ya hapo basi taratibu nyingine zinafuata muda mchache. Ndugu zangu wale kama unavyoona wanachukua picha yule Aileen, lakini pia mzee Nkii naye pia akiweza kuchukua picha. Basi fuatilia Chamber Talkshow ili uweze kujua yale yote ambayo yanatokea siku hii ya leo adhimu kabisa. Mimi naitwa Amini Nyaungo, karibu sana.
Semela, semela, semela. Singe, singeli, choma, choma. Singe, singeli, choma, choma. Singe, singe, choma, choma. Singe, singe, singeli, choma, choma. Nikimkumbuka mama, yani choma, choma. Nikimkumbuka baba, choma, choma. Nikimkumbuka dada, choma. Nikimkumbuka kaka, choma, choma. Mawe, mawe, mawe yanigonga gonga. Mawe, mawe yanigonga gonga. Mawe, mawe, mawe yanigonga gonga. Nilipofika na Mwanza, alipofika Singida. Viongozi wote waliokufa kwenye mapambano tawakumbuka wote waliokufa kwenye mapambano.
Na yule kule mkubwa naye ni mweusi. Sina hiyo. Ana nyonyo mbili tu. Unaona kama nyumba inatembea. Ocho bwela ko. Yule ameangukia kule.
Ugoka. Jile goka.
Amedumbukia. Yule amedumbukia. Ile kule inaogelea.
Uko wapi?
Nyumbu la Paramia.
Kwenye mto. Nyumbu wenyewe anapita mazima, akichukuliwa mmoja ndo anazidi kwenda. Sawa. Kwa hiyo akishaingia kwenye maji, wale mamba ambao kwenye maji wanashiba tayari chakula cha nani?
Wanashiba hapo wengine wanapita.
Cha nyumbu. Wakishapita wote ndo anakuja kumalizia sasa pundamilia, tayari wale mamba wameshiba.
Kwa hiyo nani, nyumbu ndio ana faida nyingi kuliko zebra mwenyewe.
Simama, simama.
Zebra mwenyewe kama vile anafuatwa na nyumbu.
Hapa si umeweka nani?
Lakini mara nyingi unawakuta wanatembea wako pamoja.
Kwa hiyo anafaidi kama
Yo.
Hello. Good morning.
Nyaungo tuko naye hapa.
Ça va?
Ça va bien.
Aussi bien.
Hapo hapo. Tumemaliza.
Maliza.
Labda
Antelope na carnivore. Ina maana herbivores na carnivores. Kuna omnivores.
Hapo umemwacha.
Sawa. Nimetaja makundi ya wanyama. Sasa nikitaka kutaja moja moja kila kwenye majani alafu wale carnivores, bone eaters, wanyama wanaokula mifupa kama huyo nani anaitwa hyena. Fisi. Ndio mnyama anayekula nini?
Mifupa. Mifupa tu.
Endelea.
Yukoje tunamuona?
Okay.
Tunaweza tukamuona.
Lakini ana mgambo. Wanakuwa na madini ya calcium. Kama akitumbukia na madini anakula.
Ukihitaji wa utalii inakuwaje?
Baluni ipo kama ice. Itabidi kama mara mpaka ijae ndo nafanyaje? Naruka, lakini kwa mtu mmoja Mtanzania gharama yake ni 1,100,000.
Hivi Tarangire mnao baluni? Ni milioni 1?
Saa hii.
Lisali moja.
Hali moja. Na huyu mnyama ni most aggressive kupita wanyama wote.
Huyo sana mke
Kuliko hata tembo.
Eh.
Twendeni huko kwenye uhondo mbele.
Twendeni, twendeni.
Yule ni dume. Ndio maana nakwambia mnyama hatari kupita wote ndio huyu.
Kuliko hata simba.
Mnyama hatari kupita wanyama wote ni huyu.
Halo.
Kwa nini?
Napopiga picha kama hawa hapa wako karibu yangu.
Wako makundi.
Kwa nyumbu na zebra ni marafiki.
Unaona kama vile wako
Jamani, leo live nyie. Jamani, tuko live. Hawa hapo.
Huko mbele mnachukua video au mmekaa tu jamani?
Dereva simama watu wapige picha.
Tusha
Nani karusha hiyo?
Simama basi hapa tupige hata picha.
Dereva anatembea kwa haraka. Hawa hapo jamani. Mama Samia ubarikiwe sana.
Hello, jamani.
Na wamenona.
Zebra. Jamani na
Dereva subiri kwanza. Jamani.
Unajua nyumbu ni mnyama ambao tunamtaka zero prey. Mnyama ambaye hana akili. Sawa. Kwa hiyo anakuwa amewafuata hawa pundamilia ili kujipatia nini? Usalama wao. Sawa. Lakini wote wanafaidika kwa kila aina. Huyu pundamilia anafaidika kwa nyumbu na nyumbu anafaidika kwa nani? Kwa pundamilia. Pundamilia anafaidika nini? Ulinzi. Sawa. Ulinzi. Alafu pia huyu nyumbu anamfaidisha, nimesema, alafu pundamilia anamfaidisha nyumbu, yani the way anavyoenda, yani njia, kwa sababu huyu nyumbu anakuwa hana kumbukumbu vizuri sehemu anakofanyaje, anakoenda. Ndio maana anakuwa na zebra, kwa sababu huyu pundamilia anakuwa na nyumbu. Akishapita wote ndio anakuja kumalizia sasa pundamilia, tayari wale mamba wameshiba.
Kwa hiyo nani? Nyumbu ndio ana faida kuliko zebra mwenyewe.
Simama, simama.
Zebra mwenyewe kama vile anafuatwa na nyumbu.
Hapa si umeweka nani?
Lakini mara nyingi unawakuta wanatembea wako pamoja.
Ingia kulia hapo dereva.
Ingia kulia hapo.
Kulia hapo. Simama hapo kwenye nani?
Kulia hapo nasimamia hapo.
Tembo mmoja.
Tulieni basi.
Bali naelekeza.
Tulieni basi.
Hii ni familia ya tembo ambayo inaongozwa na jike mzee. Sawa, kwa hapo jike mzee ndio ukimwangalia hapo tembo mkubwa kupita wote pale ndio jike mzee.
Yule wa katikati yule.
Sawa. Ambao yule jike mzee anaweza akawa na watoto madume na majike. Sawa. Kwa hiyo asilimia kubwa wale madume wanapenda kuishi moja moja. Sawa. Wanakutana tu kwenye kipindi cha kuzaliana. Unaweza wakakutana na kundi wakazaliana, alafu akatoka tena kwenye kundi akaanza kuishi mwenyewe. Lakini ukikuta hii familia inaongozwa na tembo ambao ni mzee, anaitwa Matrix. Sawa. Ambao ni jike.
Ambaye pale tembo mzee tunamwona
Kusanyika sehemu moja. Hapo tembo wale wapo wanachimba chini, alafu wanajipatia nini? Wanakunywa maji.
Tembo.
Mnyama Gani huko kule, sawa. Kwa mfano ukishuka pale, nyati yule pale. Sawa. Nyati yule pale.
Mzungu ndo wa kike.
Ana
Kwa hiyo kujihama na jihama.
Kukimbia.
Kukimbia ndo speed.
Wana speed hawa.
Ana kilo ngapi?
Huyu hapo huyu anaweza akawa na kilo 120.
120.
Mbona kama ng'ombe?
Nenda mbele kidogo.
Ukiiba yai lake.
Ngoja.
Hapana.
Huyu ana ngamia huyu.
Hafai.
Huyu unaweza kukaa juu sio kabebwa.
Mtu kama Nyaungo si anapelekwa.
Yeye teke lake moja inaweza ikamuua simba.
Naweza nikamua nani?
Teke moja inaweza kamuua simba.
Simba?
Nyumbu mwenye majani makubwa yale hayana vitamin. Wanakula yale majani madogo madogo kwa sababu yanakuwa na vitamin, yanawezesha hata kunanile kuongeza maziwa kwa mtoto ili aweze kufanyaje, kunyonya vizuri.
Kulia au wapi?
Tuenda kushoto. Kwa hiyo inategemeana. Kwa hiyo yule nyumbu hana akili lakini ananusa vizuri. Sawa. Kwa anaweza akanusa hapa akajua mwelekeo wa chakula ni wapi. Sawa. Akishanusa labda chakula kinapatikana huko. Kuna njia ambayo wanyama wana communicate, yani wanawasiliana. Sawa, anaweza akawasiliana na yule pundamilia, pundamilia akaongoza njia kwenda wapi? Sawa. Labda yule nyumbu atakuwa ametangulia na nusa hivi. Mmoja ametangulia, zebra au pundamilia amefanyaje? Wanafuata. Sawa. Wakiona wanakaribia kule, tunajua tuna nyoka hivi, tuna nyoka tuendi sehemu yoyote. Wale pundamilia wanachofanyaga wenyewe wanaingia katikati ya wale nyumbu. Sawa, hapo wanakuwa wanapata ulinzi. Sawa, kwa wameshajiongeza huku tunakotembea tutakutana na hatari nyingi. Sawa. Kwa hiyo mtu atakayekutana na hatari nyingi lazima atachukuliwa pembeni. Sio katikati tuwe safe. Kisha
Nina swali.
na hawa wengine.
Nina swali kabla unaendelea kueleza.
Yes, Hamjaona?
Hawa hapa.
Sasa mtu akiamka anasimama.
Wawili kumbe na watoto.
Wako watatu.
Waliolala bado wawili.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Kubwa kumbe.
Mama Samia oye.
Naomba mnielewe vizuri. Hapa ni Tarangire.
Naona huyu hapa kalala yuko fofofo.
Kila mnyama kutana na
Ubaya ubwela. Kitu tunakiona live.
Hiyo ndio simba mwenyewe.
Huyu simba jike.
Babu pamoja na kutuzimia simu na mababu pamoja.
Huyu ni jike. Na wako jike moja mbili na huyu watatu na yule kule aliyelala wanne.
Wale wanyama wanaokula majani wanajipatia protini nyingi ambazo zinapatikana kwenye majani. Sawa. Huyu mnyama anayekula nyama anakula nyama ambayo tayari ile nyama ameshapata protini. Kwa ile protini atakayoipata kwa yule mnyama aliyekula itakuwa ni ndogo kupita yule aliyekula moja kwa moja. Sawa. Kwa ndio maana wanakuwa na maisha mafupi. Sawa. Kwa hiyo ndio maana hata watoto wao wanazaliwa wakiwa wamefumba macho hawaoni. Sawa, baada ya wiki mbili simba, mbwa, wanafumba macho mpaka wiki mbili au tatu wanaweza kufanyaje? Wakafungua. Lakini hao watoto ambao wanyama wao wanakula majani, anazaliwa hapo dakika 5 ameshasimama anatembea. Sawa, ile ni uimara wa chakula ambao wanakula tofauti na wale wanaokula kwenye nyama. Sawa, mboga za majani zinakuwa na protini kubwa kupita nyama. Sawa, ile nyama unayokula, ile nyama unayokula unapata protini kutokana na majani na yule mnyama aliyekula. Kwa hiyo unakuja kula nyama ambayo inakuwa na protini kidogo inakuaibisha ile mnyama ambao unakula. Kuna mgurumo ambao simba anatoa, alafu kuna mgurumo ambao simba anatoa kuwasiliana na wenzake. Kila asubuhi ikifika, simba ananguruma yule
Kwa mjomba Mkia juu.
Ananguruma kwa sababu gani? Kuitangaza ile himaya yake.
Mkia juu. Kibaki.
Sawa.
Kwa hiyo ndo kusema kwamba simba wanakaa tu
Hebu tuangalie kitu kingine.
Simba.
Chui
Chui hujamuona.
Chui bado. Tembo tayari. Wengine wote.
Tembo tumeona familia nzima ya tembo.
Unajua lazima vitu vingine vyote tufanye kitaalamu.
Tembo tumeona familia nzima.
Sio kutembea. Labda tunakusudia kumtafuta mnyama gani ambaye bado hatujamuona. Nadhani turudi kwenye simba.
Atakulipia kwenye ile kampuni hela yote. Sawa. Kwa hiyo kampuni yenyewe ita booking kwenye hifadhi yetu. Sawa. Huwa sisi kampuni yetu tutakuja labda 2025 mwezi wa 9.
Kwanza niwapige.
Sawa, tuna wageni hawa hapa wanalipia mazima, wanapewa ile karatasi. Siku akija pale kuna wengine wanakujaga, unaweza ukamwona tu tembo, nyati.
Yule mwingine kaenda wapi?
Si wapo hao wote wawili.
Au muone hapo anaangalia nini sasa?
Hawa hapa.
Ah,
Anasimama kabisa.
Yana mimba.
Hata yule mwingine ni
Wote wana mimba.
Ah, wana mimba zao hapo mzee hao wakosea majika yote eti.
Kuangalia vizuri.
Anaweza kuruka kwenye gari?
Yaani huyu anaweza akarusha ulimi mita moja kutoka
Tupe mwongozo mtaalamu.
Anaweza kuruka kwenye gari?
Si ndio? Anarusha ulimi unaingia puani. Anafyonza nani ubongo. Piu, wewe unaanguka huko.
Fungeni madirisha.
Ana ulimi wote.
Ana tabia ya kuruka. Asije akawa na mabawa.
Anakupiga na mkia wake huyo.
Mtaalamu kenge hana shida.
Kenge.
Sasa unasikia hapa anakutoa ubongo na
Basi kama ambavyo nimeweza kukuambia mtazamaji wa Chamber Talkshow, tumefika hapa lakini kameraman wangu kama unaweza kuona, hii ni fuvu na ni mafuvu ya kweli kabisa ya wanyama mbalimbali hapo zamani. Kama unavyoweza kuona kuna nyati pale. Huyu ni nyati ambaye unaweza kumuona, fuvu la nyati, lakini kuna mafuvu mengine kama hili hapa ambayo naona sijui namna gani tutapata kujua namna ambavyo inaenda. Basi hizi ndio fuvu mbalimbali, ndio fuvu mbalimbali. Mwana Chamber Talkshow utakuja kuona hapo baadaye kupitia chaneli yetu huyu mnyama. Hapa sio ameweka kitu gani hapa, naona kama fuvu, lakini pia ameweka vichuguu vichuguu. Hili kubwa kweli kweli, si Tembo hilo naambiwa.
tembo.
Basi mambo ni mazuri. Fuatilia Chamber Talkshow ili uweze kujua mengi. Kama nilivyokuambia, RPC ndio kameramani wangu siku hii ya leo.
Ambao ni Mwita RPC.
Mwita Machi. Tunaendelea mtazamaji wa Chamber Talkshow. Hii ni sehemu ambayo tunasema kantini ya Tarangire, na kama unavyosoma pale Tanzanite displaying an aurora of stunning royal. Mambo mazuri kweli kweli, mtazamaji wa Chamber Talkshow. Mwita Almachius yeye ndio ambaye anahusika siku hii ya leo. Ukiona mambo yanaenda vizuri huko, ujue ni Mwita Almachius. Utakuja kumuona baadaye hapa sasa hivi hapa leo na mhoji kidogo, anaionaje safari na mambo yanavyoendelea. Basi kaa nasi leo utaona mengi. Tuendelee kufuatilia Chamber Talkshow.
Simwita kwa jina maarufu kabisa naitwa RPC. Kwa hiyo niko kwenye safari ya Tarangire, tumekuja kwa ajili ya tour. Nafikiri tuko na kijana wetu maarufu kabisa ambao ni mwandishi wa habari ambao ni Nyahungo, yuko hapa, tuko naye kwa ajili ya safari hii. Tumeangalia hapa kama mnavyoona, na mazingira ni mazuri sana. Angalieni hapa, tunaona kwenye Tanzanite vitu vingi vizuri sana ambavyo tumeviona hapa.
Unategemea nini leo kuona nini huko ambapo tunakwenda?
Leo nategemea kuona twiga, kuona simba, kuona nyati, ni wanyama mbalimbali ambao nategemea kwenda kuwaona. Lakini safari yetu imekuwa na mibaraka sana kwa sababu tumefika salama, na fikiri hata we mwenyewe umeona Nyaungo jinsi tulivyosafiri, na chai tayari tumeshakunywa. Mambo yote yanaenda, kila kitu yanaenda vizuri vizuri.
La, unawaambia nini hii tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha tour. Kwa hiyo Chamber TV tuko pamoja nayo katika tour hii ambayo ni kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunamuunga mkono kwa ajili ya kutembelea wanyama na kuweza kuchangia katika swala letu la kuweza kuimarisha uchumi wa nchi kwa ajili ya tour Pamoja na vitu vingine.
Asante sana.
Ni yangu tunamshukuru kwanza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake anayofanya. Tumeona kwamba kabisa kwamba mama yetu anastahili mitano tena. Kwanza kwake yeye tunampa pongezi kwa kuifufua Royal Tour. Tunaona kwamba kuna wageni wengi wanakuja nchini kwetu, wanaongeza mapato katika nchi, na pia tunafurahi sana kwa sisi wa Tanzania kutembelea mbuga kama hizi na kumpa support rais wetu mpendwa kabisa mama yetu Samia, na tunasema asante sana rais wetu, tunakushukuru sana. Leo tumeweza kufurahi ndani ya Tarangire na tunashukuru kwa nchi yetu, serikali yetu inayofanya kazi, na pia tupo pamoja na mama. Mandhari ya Tarangire ni mazuri sana, tunawakaribisha wengi zaidi, mashujaa. Tunaikaribisha chama chetu ndani ya mkoa wa Singida, tunasema asante, tunafurahi sana, tumetembelea mandhari haya, hewa, mandhari, ndege, kila kitu kinavutia sana.
Subiri hapo hapo, subiri hapo hapo. Mwenyekiti kashafika. Mwenyekiti, kwa ujumla wake unaonaje mpaka tulipofika ndio tunaenda kuingia sasa huko ndani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika kweli kama tulivyopanga kutoka nyumbani Singida mpaka huku Manyara. Tarangire ndio tunaiona hivyo, ni nzuri, mandhari mazuri na kila kitu kinavutia, na nafikiri sasa hivi ni msimu wa mvua, hata ukiangalia miti tu yenyewe ni utalii tosha. Kwa hiyo mengi zaidi tutayaona kule ndani, tutaona wanyama mbalimbali, lakini haya yote yanatupa sisi furaha kama mashujaa kwamba kuja kwetu huku tunaunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan kwa ile tour aliyoifanya. Kwa hiyo na sisi tunasema tuko pamoja na mama.
Asante.
Naitwa Rehema Molel, natokea Babati kwa Manyara. Kwa safari yetu imeenda vizuri, tumepokelewa vizuri, tumeingia kwenye mbuga, tumeona wanyama wote, kwa kweli tumeenjoy. Tunamshukuru Mama Samia kuleta Royal Tours. Asante.
Jina naitwa Mariam Isa Mtaturu. Kipekee kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katupa uhai. Tumefika mbuga za wanyama salama, tumepokelewa salama na wenyeji wetu. Tumetembea kiukweli, toka nizaliwe sijawahi kuona wanyama live. Leo ndo nimeona live, nimeenjoy. Kuna amani, kuna utulivu, viingilio ni rafiki. Na mimi natamani kuwa mmoja wa mabalozi wa watangazaji tu hapa. Na namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani ipo, utulivu upo, tumeenjoy, tumetoa stress.
Kwa hiyo
natamani irudi.
Mimi ni mkazi wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati mjini. Kipekee nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha nafasi siku ya leo. Pasipokuwa yeye tusingeweza kufika hapa. Lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mama yetu anafanya kazi kubwa sana. Nipende kumshukuru, kumshukuru, kumshukuru sana. Lakini na pia nipende kumwahidi Mama Samia mitano tena. Nashukuru. Kwa nzuri sana. Na nimeenjoy sana sana sana. Tukiwa na wahudumu wetu wa hapa Tarangire pia tumeenjoy, wametuelekeza vitu vizuri hivyo.
Kwa jina naitwa Othman Mwantandu, mkazi kutoka Singida. Kwa kweli tumefurahi sana kuja kuenjoy huku na ndugu zetu. Tumefurahi sana. Kifupi sina mengi zaidi ya hayo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Patrick Msinda, mwenyekiti wa Jumuiya ya SMAUJATA mkoa wa Singida. Safari yetu imekuwa safari ya baraka. Tumefika mbugani, tumejionea wanyama mbalimbali ambao hatukuwahi kuwaona. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna vitu ambavyo tunakaa navyo lakini hatuvijui. Mfano simba, kumuona ana kwa ana, tulishazoea kuona kwenye picha, lakini leo tumemwona simba, tumemwona duma, lakini tumeona tembo wanavyoogelea, tumeona watoto wa tembo, tumeona ngiri, lakini na wale watoto wa ngiri. Kwa hiyo leo tumejifunza vingi Vingi ambavyo vinapatikana katika maeneo yetu. Kwa hiyo hii inaleta uhalisia kwamba ile Royal Tour ya Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mpendwa, mama yetu, ilikuwa ina maana kubwa kwamba imetuhamasisha na sisi Singida kama idara ya SMAUJATA mkoa tumekuja kushuhudia mambo mazuri ambayo yapo katika nchi yetu, lakini natamani na wengine ambao hawajafika katika mbuga ya Tarangire na mbuga zingine wapate kufika wajionee vitu vilivyopo ndani ya nchi yetu. Tumeona wazungu wanatoka nchi za nje, tunapishana na wazungu, magari yamejaa na wao wanaangalia vitu vilivyopo Tanzania. Kwa hiyo sisi tusiwe watu wa kujiweka nyuma. Kwa hiyo ninahamasisha wananchi wote wa mkoa wa Singida na mikoa mingine na Tanzania kwa ujumla wapate kutembelea mbuga zetu za wanyama.
Yes, my name is Justin. Yes, kwa majina ni Justin Jared, ni tour guide wa hapa hifadhi ya Taifa Tarangire. Niko hapa kama mwongozaji wa watalii au wanaofanya utalii wa ndani, yaani Watanzania wenzetu. Tulikuwa nao tangu asubuhi na wamefaidika na vitu vingi, wameona wanyama wengi na wamejionea Tanzania jinsi ilivyo.
Uliokuja nao leo kutoka Singida na Manyara pia tumejumuika.
Yes.
Kitu gani haswa, yani mnyama gani haswa ambaye wamemfurahia sana?
Yes. Wanyama waliowafurahia sana, niseme tu kibehavior, ni wanyama wote wamewafurahia, lakini kuna wale ambao wanyama watu wana proud sana kupita wanyama wengine. Kama wamefurahi kuwaona tembo, wamefurahi kuona simba, wamefurahi kuona duma na wanyama wengine kadhaa kama twiga. Kama unavyojua twiga ni kivutio kikubwa sana na pia ni nembo ya taifa. Yes.
Sawa. Kuna mahali kama vile wakikuta simba walikuwa wanataka kukaa muda mrefu. Unadhani pia kwa wengine ambao umeshawahi kuwaongoza wanapenda sana kuona simba?
Ukiingia hifadhini kwa sababu kuna wanyama ambao ni common kuwaona, alafu kuna wanyama ambao wanajificha, yani wanyama ambao ni nocturnal. Nocturnal ni wanyama ambao wanapatikana, ambao wanapendelea kufanya kazi zao usiku. Sawa? Kama simba au duma wanapendelea sana kuwinda usiku. Kwa wanavyowinda usiku, mtu akimwona mchana inakuwa anashangaza kwa sababu anatumia muda mrefu akiwa amepumzika. Sawa? Akiwa amelala chini ndo watu wanataka amuone akiwa amesimama. Ndo maana watu wanapenda sana wakae muda mrefu ili asimame wamuone jinsi alivyo. Maana watu wanajifunza pia. Unajua kumuona mnyama kwenye simu au kwenye picha inakuwa ni tofauti na kumuona hivi live. Kwani hicho kitu ambao wana proud, ndio maana wakifika eneo la tukio wanasimama muda mrefu.
Sisi tunakushukuru sana.
Asanteni.
Kwa majina naitwa Hussein Said, niko darasa la nne na nimefanya mtihani wa taifa na nimekuja kuangalia huku hivi wanyama, nimefurahia sana, nimemwangalia kama vile twiga, simba na tembo, nimefurahia sana. Mama Samia kula tano.
Sawa, Mama Samia kula tano, mtoto anazungumza. Miaka yake umesema miaka mingapi? Miaka 9. Mbona mkubwa hivyo? Sawa, wewe mnyama gani ambaye umemfurahia zaidi siku hii ya leo?
Nimefurahia simba, tembo na twiga na dubu.
Dubu. Tanzania juu ya utalii
Waje kufurahia huku hivi na Serengeti Royal Tours.
unamwambia nini Mama Samia?
Mama Samia kula chuma.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow, tumerejea sasa na tumeona mambo mengi kweli kweli, na mashahidi wale ambao tuliweza kuwaona. Tumeona tembo, tumemwona Harmonize kwa maana ya tembo, lakini pia tumemwona Diamond Platnumz Simba, tuwaona kule walikuwa wazuri kweli kweli bila kushangaa. Lakini pia tumemwona Rayvanny kwa maana ya chui, duma tumeweza kuwaona, lakini wanyama mbalimbali kwa kweli tumeweza kufurahi. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, usikose kufuatilia simulizi hizi, mambo ni mazuri kweli kweli. Basi niseme tu mimi naitwa Amini Nyaungo, kwaheri na.